Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu tujalia leo tunamaliza ziara upande huu Namtumbo, tulikwenda mpaka Tunduru. Shughuli yangu ya mwisho leo ni hapa kuizindua shule hii. Tunamshukuru Mungu. Lakini pamoja na shukrani kwa Mungu, nishukuru sana uongozi wa mkoa na uongozi wa wilaya kwa uratibu mzuri wa shughuli za ziara yangu. Nashukuru sana uongozi wa shule hii kwa kupanga ratiba nzuri na kuwatunza wasichana hawa warembo. Nashukuru sana. Pamoja nao nimshukuru Fabregas kwa wimbo mzuri. Huyu ni mwanasanaa wa baadaye, maana ameimba kwa hisia kubwa. Lakini kilichonifurahisha zaidi, t-shirt yake alovaa imeandikwa "The difference is wanting to make a difference." Message nzuri sana. Na sijui alijuaje akavaa t-shirt hiyo. Kwa hiyo the difference is wanting to make a difference. Kwa hiyo kujengwa shule hii is the government wanting to make a difference. Ndugu zangu, ziara yangu ndani ya mkoa wa Ruvuma inakaribikia kumalizika. Nadhani nitamaliza kesho na kesho kutwa nitarudi kwenye majukumu mengine kule makao makuu ya nchi. Lakini nishukuru sana, ziara imekwenda vizuri sana. Lakini nishukuru pia kwa kupangiwa kuja kuwaona watoto hawa na kuona maendeleo ya shule hii. Nawapongeza sana TAMISEMI, lakini shukrani kubwa kwa mkandarasi aliyejenga kwa kujenga kwa viwango vilivyotakiwa kujengwa. Lakini pia nataka nieleze furaha yangu kwamba wanafunzi wasichana hawa wameanza kusoma. Nimeambiwa kuna kidato cha kwanza, cha tano na cha sita, nimewaona. Lakini kama mlivyosikia, kwa Tanzania nzima zaidi ya wasichana 4,500 wako katika shule kama hizi leo. Ni shule maalum za wasichana kwa masomo ya sayansi na masomo ya arts kidogo, lakini zaidi sayansi. Lengo ni kuwakuza wasichana katika mrengo huo. Kuwakuza katika mrengo huo. Hakuna kitu ambacho msichana hawezi kufanya. Hakuna. Kama yamewezekana mengine yote, mengine yote inawezekana. Sasa ushiriki wa wanawake katika maeneo ya sayansi na sanaa. Kwenye sanaa, baadhi ya sanaa wanawake wako wengi, lakini baadhi ya maeneo hawapo. Kwa hiyo tunawatayarisha ili muweze kuingia huko kwa wingi sana. Sasa nimefurahishwa pia kwamba watoto mmeniimbia wimbo mzuri sana hapa. Wimbo ulionihakikishia kwamba huduma zote zinapatikana. Na nimekwenda kuona bwalo tu, nimeona huduma zote zinapatikana. Kilichonifurahisha zaidi ni matumizi ya nishati safi ya kupikia. Huu ni mradi wangu nilioubeba kwa ajili ya wanawake wa Afrika. Wanawake wa Afrika wanapata maradhi kwa sababu ya kupikia makuni. Wanakufa maradhi ya kupumua, wanapofua macho, kwa sababu kuni mbalimbali zinatoa hewa au gesi mbalimbali ambazo zinawapa madhara. Mama zetu, bibi zetu waliumia sana kwenye hilo. Sasa wakati umefika tubadilishe, tutumie nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, kwa sababu mradi huu lengo lake ifikapo mwaka 2030 asilimia 80 ya Watanzania wawe wanapikia nishati safi ya kupikia. Sasa ili message hii iende vizuri, tunaanza na taasisi za elimu, taasisi kubwa kubwa zile zinazoweka zaidi ya watu 100 ndizo tunazoanza nazo. Na hakika wasichana nyinyi mkiona mnavyopikiwa pale kwa gesi, chakula kilivyo kitamu kilichopikwa na gesi, mnakuwa nalo na mnakwenda nayo kule mnakotoka na kuambia jamani, matumizi sasa ni gesi. Hilo nashukuru sana. Lakini jengine ni watake watoto wangu mliopata fursa ya elimu kuitumia vizuri sana nafasi hii. Wimbo wenu ni mzuri sana, mmesema dhamira ipo na nyinyi mpo.
Sasa nataka kuona mnafanya vizuri sana. Sitaki nisikie shule hii ina msururu waliopata zero hawakupata vyeti sijui daraja la 4. Na mmeniambia kwenye kupasi hakuna wasiwasi. Kwa naomba mfanye yale mlioniahidi. Jengine, watoto wangu nawasihi sana. Shule hii ina kitengo cha TEHAMA. Tunakokwenda dunia inahamia kwenye ICT, inahamia kwenye akili unde, wanaita artificial intelligence, akili unde. Hilo neno nalikubali kuliko akili mnemba. Akili unde, yaani akili ambayo imeundwa na yenyewe inafanya mambo huko, inaunda mambo mengine. Kwa hiyo dunia imehamia huko, na huko hatuendi tena na kalamu na karatasi, ndugu zangu. Itatumika lakini si kwa kiasi kikubwa. Lakini mambo mengi tutakuwa tunayafanya kwenye mitandao na kwenye mambo kama hayo. Kwa niwaombe sana na niwasisitize, mtumie fursa hiyo. Kila mmoja wenu akitoka hapa awe bingwa wa kutumia hayo mambo. Lakini kubwa zaidi, mkijifunza, nataka niwaambie siri, majawabu yote yako kwenye mitandao, yote ya masomo yenu. Mkiingia kwenye Google, mkiingia kwenye sijui ChatGPT, mkiingia kwenye Ask All, mkiingia kote huko kuna majawabu yote mnayosomeshwa hapa ndani. Kwa mkitumia vizuri mtaweza kujifunza vizuri zaidi kule ndani kwa kutumia mitandao. Nizungumze kidogo na walimu. Walimu kwanza, hongereni. Mwalimu mkuu hongera. Hongera sana, na walimu wenzio wote ambao mmekabidhiwa watoto hawa. Nalotaka kuongea nanyi ni kwamba tumewakabidhi watoto wetu, mazingira ni mazuri, shule ni nzuri, walimu kwa sasa wanafunzi wamesema wanatosha, ingawa jinsi wanafunzi wanavyoingia itabidi tuongeze idadi ya walimu. Lakini niwaombe sana sana sana, nyinyi ndio Mungu amewachagua kuwa na watoto hawa. Naomba watunzeni. Watunzeni wajue masomo, watunzeni kiafya, watunzeni wajitambue kwamba wao ni wanawake. Wajue role za mtu mwanamke, lakini pia wajue kwamba mwanamke ni kiumbe kama kiumbe mwengine yoyote, na mnaweza mkatimiza ndoto zenu jinsi vile akili yako inavyokutuma. Niombe sana watunzeni, tusije tukasikia tena kesi hapa, wangapi sijui hawakumaliza wamekutwa na ujauzito. Huku msituni ujauzito unatokea wapi? Utatokea wapi? Ukitokea walimu tutakabana shingo hapa, kwa sababu huku msituni hauna kwa kutokea. Kwa hiyo niwaombe sana, tunzeni watoto wetu. Lakini nataka niwaambie walimu, tunajua kazi tuliyokupeni, tunajua uhaba wa maslahi yenu, tunajua changamoto zenu, nasi kama serikali tunazifanyia kazi. Tuko pamoja nanyi na wala hatutawaacha, tuko na nyinyi. Ndugu zangu, labda niongee kidogo sasa kwenye sekta ya elimu kwa mkoa huu wa Ruvuma. Nataka niseme kwamba mwaka jana tu peke yake ndani ya mkoa huu zimejengwa shule 16 na shule za sekondari 14, 16 itakuwa za msingi. Na hadi sasa mkoa wa Ruvuma una jumla ya shule za msingi 860 na kati ya hizo shule za serikali ni 815. Muone serikali inavyochangamkia sekta ya elimu. Lakini jumla ya shule za sekondari ni 247 ndani ya mkoa huu, kati ya hizo za serikali ni 187. Hii inaonyesha kwamba serikali na sekta binafsi wote wamechangamkia masuala ya elimu ndani ya mkoa huu. Na haya ni maendeleo makubwa sana ndugu zangu, na inawahakikishia watoto wote wa kike na kiume fursa za kupata masomo yao. Vile vile serikali imeendelea kutekeleza sera ya elimu bila malipo. Kuna anotozwa ada hapa? Hapana. Wazazi wanajua mko hapa mtasoma, na wao wanafanya mengine. Akikuletea fedha ya matumizi madogo madogo, si ndio wanangu? Lakini elimu bila ada serikali imebeba mzigo wote. Sasa katika hilo serikali imeleta ndani ya mkoa huu bilioni 14.5 kwa ajili hiyo ya elimu bila malipo. Lakini pia mkoa umeshuhudia ongezeko kubwa La idadi ya wanafunzi, na hapa nataka niwapongeze sana mkoa wa Ruvuma kwamba mwezi Januari mwaka huu mkoa uliandikisha wanafunzi elimu ya awali 49,396. Hii ni elimu ya awali. Unaona mwamko wa wazazi kupeleka watoto. Hii ni ongezeko la wanafunzi 7,256 ikilinganishwa na mwaka jana 2023. Na darasa la kwanza lilisajili watoto 52,636, na kuna ongezeko la watoto 7,775. Na lililonifurahisha zaidi, watoto wa kike na wa kiume idadi almost ni sawa walioandikishwa. Kwa hiyo inanipa maono au mwanga kwamba wazazi wa mkoa huu wameamka na wanachangamkia suala la elimu, nami nataka niombe sana wazazi wenzangu kutorudi nyuma kupeleka watoto shule. Nataka niwaahidi kwamba serikali itaendelea kufanya uwekezaji katika sekta hii ya elimu, kuimarisha miundombinu na katika kuongeza fursa za elimu kwa watoto wetu. Aidha, itaendelea kutatua changamoto ambazo bado zipo au zinaibuka kadri shule zitakavyoongezeka, ikiwemo uhaba wa walimu. Tutakwenda kukabiliana nao. Lakini mbali na shule, ndani ya mkoa huu tumefanya mambo mengi, na nayasema watoto msikie, mkijua kwamba mkitoka hapa mnaenda chuo kikuu, serikali imeshawaandalia kule, vyuo vipo vingi tu na tunaongeza, tunavijenga. Lakini pia tunakuza mfuko wa mkopo wa kwenda kusoma chuo kikuu. Tena mzazi habugudhiwi. Mkitoka hapo mkopo upo, mnaingia chuo kikuu, ukija ukijiajiri huko au ukiajiriwa, utatulipa mkopo wetu ili ndugu zenu na wenyewe waweze kusoma. Kwa hiyo tunaendelea, lakini pia tunafanya huduma za maji, na kwa mkoa huu katika kila watu 10 ndani ya mkoa huu watu 7 wanapata maji safi na salama. Watu watatu bado hatujawafikia, bado tunafanya kazi ya kumaliza watatu waliobaki, na fedha nyingi zimeletwa. Natambua juzi wakati nakwenda Tunduru, katikati hapo kina mama walisimama na ndoo zao kuniambia, mama, maji hapa hayajafika. Lakini hapo hapo waziri alishapeleka gari la kuchimba visima, na nadhani toka jana leo gari liko pale. Ni imani yangu kwamba watapata maji sasa hivi kwa muda mfupi. Lakini pia kwa upande wa afya, mkoa huu una jumla ya vituo vya kutolea huduma za afya 419 kwenye mkoa huu, ambapo 341 vinamilikiwa na serikali na vilivyobaki ni vya sekta binafsi. Lakini tunatambua bado kuna maeneo kwa hapa Namtumbo, maeneo ya pale wanaita Mchomoro, lakini pia Litola bado hamna vituo. Tumelipokea na tunakwenda kulifanyia kazi. Lakini nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika kuwekeza kwenye miundombinu na huduma zinazoboresha ustawi wa wananchi. Kipaumbele chetu cha kwanza ni ustawi wa wananchi. Kwa nini tunakwenda kwenye ustawi wa wananchi? Kuboresha afya ya wananchi, elimu, wapate maji, wapate mambo mengine. Kwa sababu wananchi hawa ni wachapakazi wazuri sana. Wanazalisha kwa kiasi kikubwa sana. Wanazalisha mazao ya kilimo, wanafanya kazi nzuri sana. Lakini ndani ya mkoa huu upande mwingine ni madini, ni wachimbaji wa madini wazuri sana. Sasa kwa mchango wao huo, na sisi lazima tuangalie ustawi wao na haja zao. Nihitimishe na hapa, nimepata msamiati leo kwa mwanangu rais wa wanafunzi, alisema mwisho ya mwisho kabisa. Ilikuwa mwisho lakini ya mwisho kabisa. Nihitimishe kwa kuipongeza TAMISEMI na halmashauri kwa utekelezaji mzuri wa mradi huu, lakini kurejea wito wangu kwa wanafunzi waliopata fursa kuitumia vizuri. Watoto wangu, tumieni fursa hii vizuri. Na isihi halmashauri kumsimamia mkandarasi ili kuhakikisha anakamilisha mambo yote madogo madogo yaliyobaki, lakini pia kuangalia mazingira ya shule.
Nimeangalia, nimekwenda, nimetupa macho kule maeneo mengi bado, maeneo mengine yana bustani za mboga mboga, na ningependa maeneo yaliyo wazi basi yangetumika kwa bustani au kupanda miti ili kupunguza zinaponyesha mvua kufanya tope. Wanafunzi hawa inaponyesha mvua kutoka mabwenini kwenda madarasani, wataingia madarasani wakiwa hawatamaniki au madarasa yatachafuka. Niwaombe kuwe na pavements, njia maalum zile wanafunzi wapite, iwe mvua iwe jua, ili madarasa yabaki salama na wanafunzi wabaki salama. Kwa hiyo wakati wa kufanya kazi hiyo, wakati wa free time, wanafunzi itabidi msaidie. Jenge maeneo ambayo wakati wa mvua mtapita vizuri ili muingie madarasani mkiwa wasafi na mmependeza kama mlivyo, si ndio? Elimu oye! Shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Sasa niwaambie kitu, nampelekea salamu mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwenda kumwambia nimepita shule yenye jina lake na nimewakuta wanafunzi wako vizuri na wameimba wimbo mzuri, wanasema kila kitu kiko salama. Nitakwenda kumpelekea salamu zake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana. Asanteni, Mungu awabariki, mbaki salama, masomo mema. Asanteni sana.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa heshima kubwa